Ziara ya kamati ya siasa ya mkoa wa Ruvuma imeendelea katika halmashauri ya Madaba wilaya ya Songea mkoani Ruvuma. Ziara iliyoanzia katika shule ya sekondari ya Nguruma ambapo mradi wa madarasa mawili yaliyogharimu kiasi cha shilingi milioni 40 umetekelezwa katika shule hiyo. Katika ziara hiyo, kamati ya siasa ilikutana na wanafunzi wanne wa kidato cha kwanza ambao hawana sare ya shule, hali iliyomfanya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma ndugu Odo Mwisho kuanzisha harambee ya kuwachangia fedha wanafunzi hao ili wapate sare za shule. Na katika harambee hiyo kilipatikana kiasi cha shilingi 200,000 ambazo alikabidhiwa mkuu wa shule hiyo, na Omar Msigwa ambaye ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Ruvuma ameahidi kwa gharama zake kumleta fundi ili awashonee wanafunzi hao sare za shule, na fedha ambazo zilichangwa kwenye harambee hiyo zitakwenda kuwanunulia wanafunzi hao mahitaji mengine.
Hawa wanafunzi hawana sare, si ndio? Lakini wamefika hawajafika? Si wamefika shuleni? Wameanza masomo? Nyie mnasoma? Mnasikiliza vizuri masomo ya walimu, mnaelewa au sio? Sasa nasema hivi, walimu wamewakataza kuja bila sare? Naam? Hapana, eh? Mmepokelewa eh? Wazazi wamewapeni nini? Sasa mimi nasema hivi, na sisi kama chama tunasema chama hiki ndicho kilichojenga madarasa haya, kilichojenga shule hizi. Serikali yetu haijamkataza mzazi yoyote kumleta mwanafunzi ambaye hana sare. Simeona hawa watoto hao wamekuja shuleni, wameletwa na wazazi wao, hawana sare, lakini wamewanunulia madaftari na biki. Wamekuja kusoma na wanaendelea na masomo, na walimu wamewapokea na wanashiriki kama kawaida. Mimi nawapongeza sana wazazi hao, lakini pia nawapongeza watoto wenyewe, kwa sababu kuchanganyika na wenye sare ni kazi kubwa sana, ngumu. Lakini hawa wamekubali. Hapa unachosomea sio sare, unachopata hapa ni elimu ya masomo mbalimbali. Umenielewa? Kwa hiyo mimi nawapongezeni sana, na mimi nawaambia, nawapeni mchango wangu wa kuongeza sare, au sio? Na mtu mwingine yoyote ambaye anajisikia kuwachangia hawa mchango wa kupata sare, basi wachangie. Mimi natoa 10,000 10,000 kwa kila mwanafunzi ili wapate sare, au sio? Hey. Kwa hiyo natoa hivi 10,000 10,000, hii natoa kwa watoto wanne, kila mmoja 10,000 10,000, sawa? Kwa hiyo natoa 40,000. Sawa mwalimu? Hizi hapa. Haya. Aha, mwenyekiti wa chama amechangia 10,000, mpigeni makofi. Mwenyekiti wa vijana wa mkoa amechangia 10,000, mpigeni makofi. Mwenyekiti wa wazazi wa mkoa amechangia 20,000, mpigeni makofi. Mkurugenzi wa halmashauri anachangia 10,000, mpigeni makofi. Haya, mwenyekiti wa halmashauri ya Madaba amechangia 10,000, mpigeni makofi. 80, 90, 100, 100,000. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. 190,000. Haya haya. Katibu anafunga dimba. Nakushukuru sana katibu wa chama mkoa. Haya. Umepata laki ngapi? Laki ngapi?
Mimi nimeguswa zaidi kwa hao wanafunzi kuona wamefika hapa japo kwamba hawana sare. Naomba niahidi kwamba wanafunzi hawa kesho namleta fundi aweze kuwashonea sare pea mbili mbili kila mmoja. Hiyo mimi ndiyo ahadi yangu. Naomba niwaambie wanafunzi hizo sare, kuna fundi wetu anakuja kushona kila siku pale Feo Girls, basi atakuja na hapo kuwashonea.
Ukaguzi wa miradi katika halmashauri ya Madaba uliendelea mpaka kwenye zahanati ya kijiji cha Kipingo, zahanati ambayo imejengwa kwa zaidi ya shilingi milioni 100. Na hawa hapa ni baadhi ya wananchi wa kijiji cha Kipingo wanaelezea furaha yao baada ya kukamilika kwa ujenzi wa zahanati hiyo.
Kwa sasa tumefarijika kwa kupata kituo cha afya hiki cha Kipingo. Kwa kiujumla, kwa kweli kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata shida sana na changamoto nyingi, watu wanazalia njiani, wagonjwa wanafia njiani kwa kuwa mbali na kituo cha afya.
Yaani uwepo wa kituo hiki sisi ni ukombozi mkubwa sana. Toka mwezi wa 8 Tunafurahia sana nini uwepo wa kituo hiki, kwa sababu nini, huduma zote za kwanza tunategemea tunapata hapa, na kwetu tunapo unauma, mtoto anauma, kila tunakuja hapa tunapata huduma.
Ujenzi wa zahanati ya Kipingo ni ujenzi ambao umechukua muda mrefu kukamilika. Serikali imetakiwa kuhakikisha na kamilisha ujenzi wa majengo yote ambayo kwa muda mrefu hayajakamilika.
Kwa sababu lilianza 2016, limekamilika mwaka jana, si ndio? 2022. Limetumia muda mrefu sana na karibu miaka 6 ilijengwa. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani tunahitaji sasa yale majengo ya muda mrefu yaweze kukamilishwa. Na hili kama chama tunatoa maelekezo pia kwa serikali kubainisha yale majengo ya siku nyingi ili yaweze kukamilika, yaanze kufanya kazi, kama ambavyo wenzetu wa halmashauri ya Madaba wameamua kuliona hili jengo la zahanati ya Kipingo kwamba ni la muda mrefu, linatakiwa sasa lifanyiwe kazi. Lakini kwa ujumla ubora wa ujenzi wake na finishing yake tuna kwa kweli ni nzuri sana. Hizo changamoto ndogo ndogo ambazo wenzangu wamezitoa ni kweli, kwa mfano yale madirisha yatakiwa makubwa.
Hii ni Toka Zamani TV na mimi Newton Endaenda. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV.